Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Pia tunazitaka ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na Waislamu wote kwa jumla. Nasi pia tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa vipindi vyetu, leo nina mambo mawili peke yake kwa muda mdogo, ndugu yangu, ambayo nahitaji unisikilize kwa makini. Mambo mawili haya ambalo jambo la kwanza, kuna mambo matatu ambayo wewe mwanadamu unaishi nayo na kuna mambo matatu mengine ambayo yanakuzunguka. Mambo matatu unaishi nayo na mambo matatu mengine yanakuzunguka. Ndugu yangu, ukijitia kuyafata mambo haya na kuyasikiliza kwa makini, unaweza ukatengeneza mustakabali wa maisha yako. Ni yapi mambo hayo matatu ambayo unaishi nayo? Mwenyezi Mungu baada ya kukuumba mwanadamu alikupa mambo matatu: nafsi yako, afya yako, akakupa na mali. Na watu hudhani kama mali ni magari, mapikipiki, manini. Mali ni harakati katika mfumo wa maisha unaozunguka nayo. Katika vile ambavyo unavimiliki ndio mali yako. Macho ni mali kama huwezi kujua. Macho ni mali kwa sababu huwezi kuchukua kitu bila kuona. Miguu ni mali kwa sababu huwezi kutamani kitu bila kukiendea. Mikono ni mali, hauwezi kuitamani bila kukishika. Vitu kwanza vinavyokuzunguka ndio mtaji kamili wa mali uliyokuwa nayo. Alafu kuna bidhaa, bidhaa ndio ya mashamba, magari, mahivi, mahivi, hivyo vyote ndio bidhaa ambayo ni mali ya uchumi. Kwa hiyo Mungu alivyokupa hivi vitu vitatu vikawa vina ushirikiano. Akakupa nafsi ishirikiane na afya. Ndivyo vitu vya mwanzo ambavyo mtu anakuwa navyo, nafsi na afya. Na vitu hivi katika ushirikiano vinapambana kwa hali na mali kwa ajili ya kutafuta hiyo mali. Ndio maana unaona mtu anapambana, anakwenda Kampala, anakwenda Dubai, anakwenda Marekani, anakwenda China, anakwenda Dar es Salaam, anazunguka Kongo, anaenda Burundi, Rwanda na kadhalika. Yuko napambana kwenda na kusanya bidhaa ambayo inaitwa mali ya uchumi. Baada ya kupambana kutafuta mali ya uchumi, vitu hivi viwili inafikia wakati fulani sasa afya inaanza kuzoroteka. Inabidi sasa hii mali uliyoichuma hii ishirikiane na nafsi kuanza kuirekebisha afya. Kwa hiyo nafsi na mali vinaanza sasa kupambana kutafuta pia afya. Inaanza kuzunguruka kote kule ulikokwenda. Mara wanakuambia nenda India, mara unaambiwa nenda Dubai, wanakuambia nenda China, wanakuambia nenda huku, nenda huku ndio utapata matibabu ni hivi. Inakuwa ni nafsi inahangaika na yale mali ambayo afya ilichuma wakati wake kwenda kuitafuta nini? Afya kwa wakati wake. Kwa hiyo inakuwa ni mali na afya na nafsi vinapambana kutafuta afya. Kama vile kipindi cha ujana wako ilikuwa ni nafsi na afya kutafuta mali. Na binadamu sote tunafikia stage ya vitu viwili. Pamoja na kuwa kuko ma exception, kuna mtu anazalika maskini kabla nda nafsi na afya vianza kuangalia mali, wallahi afya inakataa mapema, inabidi apate msaada wa mali na nafsi kuitafuta afya. Huyo ndio wakati ambao mtu anakuwa anapata mtihani na shida, unakuwa unapita huku na kule na kule na kule, lakini hao ni wachache. Lakini wengi miongoni mwetu ni waliofanya kazi kubwa kabisa ya kuitafuta mali, afya ikiwa salama na nafsi ikiwa kwenye uhai wake. Kwa hiyo sasa inakuwa wakati huyo unaotafuta sasa afya, ndio maana tunagawana katika makundi mawili. Kuna watu mpaka hivi nazungumza katika tarehe ya leo bado nafsi zao na afya viko unapambana kuitafuta mali, na kuna wale ambao wamefikia stage sasa ya mali yao na nafsi vinaanza kuitafuta afya. Yaani hata ukimwambia habari ya kusafiri nguvu tena hana. Ukiambia habari ya kwenda kutafuta hiki nguvu tena hazipo. Ukimwambia kufanya hivi miguu imeshakataa. Ukiambia kufanya hivi mikono imekataa. Ukiambia kufanya hivi moyo hauendi vizuri, diabete, sijui hiki.
Inakuwa sasa ile mali aliyochuma katika ujana, katika zama zile za afya imerekebika, nafsi na mali vinaanza sasa kuigombania afya nayo kuirejesha tena kwenye mstari, ili kwamba labda anaweza kuendelea na harakati ya kuitafuta mali. Lakini wallahi wabillahi watallahi, wanakuwa ni wachache wenye kuweza kuidhibiti tena afya kwa kuweza kuirejesha katika nafasi yake iliyokuwa kamili. Na hapo ndugu yangu ndio mahala ambapo bakuwa makini, ikiwa umefikia hatua hii ya pili, ambapo ni jambo la pili ambalo umelifikia la nafsi na mali kuitafuta afya, hebu mkumbuke sasa Mola wako, ili uangalie ni lipi utakaanza kufanya kuweza kuitengeneza maisha yako, kwa sababu Mungu amekupa sinye kwamba muda wako unaenda unakurubia. Tulikupa muda kipindi cha nyuma, na hivi tunakupa fursa ya kujiandaa, kwa sababu wakati nafsi inaanza kupigana kuitafuta afya, ujue kama inakuwa ni wakati wako wa kutubia na kurejea kwa Mola wako. Hayo ni mambo matatu ambayo unaishi nayo ndugu yangu, inabidi uyatengeneze na uyaweke kwenye usawa. Kuna mambo ambayo sasa yanakuja, mambo matatu ambayo unaishi nayo. Mambo matatu ndugu yangu, haya ndio mtihani wako. Kuna kipindi cha kukusanya Waislamu, mtu anakusanya wallahi mali kama tulivyosikia, lakini katika maisha baada ya kukusanya vitu vinavyokuzunguka, wallahi jua kama maisha yako mazima una mafungo matatu. Shekhe, tafuta, kusanya gari 100, ndege wawili, sijui shamba 2000, nyumba 150, sijui watoto hivi na hivi, nguo kabati 8, viatu 700. Shekhe, katika vitu vyote hivi una mafungo matatu peke yake. Basi yasikilize mafungo matatu ambayo yanakuhusu wewe, na usije ukadanganyika kama nafsi na kusukuma kukuonesha kama unamiliki, unadhibiti, unavyo vitu. Kumbe maskini, subhanallah, vitu vyovyo unayokusanya mafungo yako ni matatu. Yapi mafungo hayo matatu? Tufate kipindi kinachokuja ili uweze kuyajua ni mambo yapi matatu, ni mafungo yapi matatu yaliyokuwa ya kwako, insha Allah. Wa billahi tawfiki, wa salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.